Haleluya. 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 Kama unayo furaha, punga mkono juu vizuri. Punga mkono juu vizuri kabisa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu mpe makofi Bwana Yesu anayostahili. Alafu tusikie leo vigelegele vya wababa tu peke yao. Wababa wameishiwa. Wababa vigelegele vya Yesu.
Wamama miruzi.
Hawana. Vipo.
Vipo.
Tusikie vya wababa basi. Hebu piga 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 vya wababa. Nimesikia mtu mmoja tu Maganga kule nyuma. Bwana asifiwe. Amen. Vya watoto. Watoto mmejitahidi. Vya wamama peke yao.
Hao wanapiga kelele, wapige vigelegele.
Tuone kama kuna mabinti Sayuni. Vya mabinti peke yao, wamama wasipige. Hebu vya wote basi jamani. Amani iwe kwenu. Nyosha mkono juu, sema asante Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Niko mbele zako tena, nipokee kutoka kwako uzima wa roho na mwili, uzima wa nafsi na uzima wa milele, katika jina la Yesu. Wewe uliyetembea juzi, uliyetembea jana, tembea tena mahali hapa leo. Utukufu wako wa mwisho ukawe mkubwa sana kuliko ule wa kwanza. Nasimama kinyume na hila za shetani katika ulimwengu wa roho, nazifunga falme, mamlaka, wakuu wa giza, nguvu za giza na majeshi ya pepo wabaya. Nafungulia wingu la malaika zako watakatifu wa uponyaji na miujiza na ishara na maajabu katika jina la Yesu. Tembea sasa katika neno la jioni ya leo. Nipo tayari kusikia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe, ya shangwe, shangwe. Tusome neno katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10. Injili ya Mathayo mlango wa 10. Alafu nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 11. Timotheo wa pili mlango wa pili, nitasoma Timotheo ya pili mlango wa pili mstari wa 11. Tunasoma kwanza katika kitabu cha Injili ya Mathayo ule mlango wa 10. Biblia inasema mstari wa 26, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuiangamiza mwili na roho katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Nasikia kulirudia hili neno.
Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Tunaangalia katika kitabu kile cha Timotheo mlango wa pili, ule mstari wa Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye huyu Yesu, tutaishi pamoja naye. Tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kwa maana sisi, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nilisome vizuri tena. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka jioni ya leo tutafakari ujumbe mkubwa sana, sio mdogo, ni mkubwa sana, ambao kichwa chake jioni ya leo unaitwa Usife bila kumkiri Yesu. Usife bila kumkiri Yesu. Kama hujawahi kusikia mahali popote, basi utausikia hapa leo. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kwa tafsiri nyingine, usife kifo cha kipumbavu. Sema amen. Wako waliokufa vifo vya kipumbavu, kama Sauli alikufa kifo cha kipumbavu. Usikubali kufa kifo cha kipumbavu bila kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sauli alikufa kifo cha kipumbavu kwa sababu aliishiwa mpaka akaanza kwenda kuuliza kwa waganga wa kienyeji wakati Yesu yupo. Inawezekana na wewe unafanya kama Sauli, hata leo umetoka kwa waganga wa kienyeji kuulizia habari fulani fulani. Japokuwa hatuwezi tukakuinua tuseme ni wewe uliyefanya hivyo, lakini Mungu amekuona na mbingu imekuona. Unakoelekea ni kifo cha kipumbavu kisicho na maana. Sasa jioni ya leo injili inahubiriwa mahali hapa. Ni vizuri kugeuza njia uliyokuwa unaenda urudi kwenye njia sahihi. Sema amen. Biblia inasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu afiki mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu. Hakuna namna yoyote yoyote unayoweza kuipata ya kukufanya ufike mbinguni kama bila Yesu. Huwezi kufika. Dini ni mipango ya binadamu, ya kibinadamu, ya kumtafuta Mungu. Mipango huwa haikataliwi. Watu wanaruhusiwa kupanga wanavyotaka. Watu wanajipangia tu. Wakiona leo wamezungumza, wakiona vipi, wakiona pombe imewashinda, utasikia kunywa kidogo sio dhambi. Ndani ya dini na pombe nachanganywa. Lakini huwa watuambiagi kidogo ni kifuniko, kidogo ni kagrasi au ni kijiko au ni kisoda. Maana kidogo ya mwingine ni debe na pipa, na mwingine ni kama kreti za kutosha. Sasa lazima tuwe tunapewa definition ya kidogo, au kidogo. Bwana asifiwe sana. Ukisikia kiongozi wa dini anakuambia kunywa kidogo sio dhambi, muulize kidogo kiasi gani kwa mfano.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kidogo kiasi gani? Kwa mfano, maana kuna wengine akikaa sitting room anakunywa anamaliza kreti za kutosha tu, sijui ndio kidogo au ni vipi, haieleweki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wengine wakiona hivyo wanafanya wanavyotaka. Tumesoma maandiko mawili katika Biblia. Ili la pili linasema tukifa pamoja na yeye tutaishi pamoja na yeye. Yaani ukifa bila Yesu huwezi kuishi na Yesu mbinguni. Tukimkana, tusipomkiri yeye kama Bwana na Mwokozi, na yeye atatukana sisi. Biblia inasema yeye, kwa maana yeye hudumu wa kuaminiwa tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ni wa kuaminiwa. Usipomwamini wewe, wanamwamini watu wengine walioamua kwenda mbinguni. Ukifa, tukifa pamoja na yeye, tutaishi pamoja na yeye. Haiwezekani kama ujafa ukiwa na Yesu, ujafa ukiwa umeokoka, kwamba utaishi na Yesu, sio rahisi. Kwa hiyo tukifa pamoja na yeye, tutaishi pamoja na yeye. Wengine hawajafa na Yesu. Yuko mtu mwingine ilikuwa ni Morogoro tu pale, yuko guest na mke wa mtu. Bahati mbaya akafa pale pale kwenye ile guest na mke wa mtu. Sasa huyu hatuwezi, hata pamoja na kwamba alikuwa ni mtu wa dini sana, haitusaidii kwamba anaenda mbinguni. Hajafa na Yesu. Alichokufa nacho anakijua yeye. Wengine wamekufa wakiwa wametoka kwenye ulevi, wamekufa wakiwa wamelewa, wengine wamekufa wakiwa wametoka kwenye mazingira yasiyofaa. Tukifa pamoja na yeye, tutaishi pamoja na yeye. Tukimkana na yeye atatukana, tukimkiri na yeye atashughulika na sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nikasoma andiko la pili katika kitabu cha Injili ya Mathayo. Biblia inasema hakuna lililo sirini ambalo halijafunuliwa. Hakuna jambo lolote lililo sirini ambalo halitafunuliwa, halitawekwa wazi. Yaani hakuna siri yoyote ya mtu yoyote, ya taifa lolote, ya jinsi gani, hakuna ambayo mbele za Bwana haitafunuliwa. Na anasema niwaambiayo gizani yasemeni katika nuru. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho pia. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza roho na mwili katika jehanamu, yani Mungu. Sema amen. Kwa taarifa yako, anayestahili kuogopwa anaitwa Mungu peke yake. Na ndio maana Biblia inasema aogopacho mtu kitampata. Aogopacho mtu kitampata. Ukiogopa kufa kitakutokea kifo haraka sana. Yaani kuogopa kifo ni kuharakisha kifo kije haraka. Ukiogopa kwamba sitaolewa, hautaolewa kweli milele na milele. Ukiogopa sitajenga, hautajenga. Ukiogopa sitafanikiwa, labda unaogopa mpaka uko tayari kufanya kitu kibaya kwamba nitakuwa maskini, utakuwa maskini milele. Aogopacho mtu kitampata. Biblia ndio inavyosema. Na kuogopa watu, Biblia inasema kunaleta mtego mkubwa sana. Kuogopa ni kujitega katika mtego ambao hukutegemea utauingia. Ukitaka ishi kama wanavyoishi vichaa. Vichaa mimi nawapenda. Hawajui kama COVID iliwahi kutokea duniani. Wala hawajui kama kuna kipindupindu, hawajui Kuna namna yoyote, hawaelewi kama malaria iko, hawaelewi kama kuna ugonjwa jinsi gani. Vichaa hawana habari kama iliwahi kutokea COVID duniani. Ni wewe tu. Ndio maana hawana mashaka, hawana hofu na wanaishi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha, wanaishi. Hawana mashaka, hawaogopi, hawajali wala hawajui. Unajua kinachoua sasa, vitu ambavyo shetani anavitumia katika maisha ya watu kuwanyonga na kuwasambaratisha. Jambo la kwanza ni hofu na woga. Jambo la kwanza, hofu ni mlango mkubwa sana ambao shetani anautumia kukumaliza. Jambo la pili analolitumia shetani, ana milango yake, huo ni mlango wake mzuri tu wa hofu na mashaka na woga. Wa pili anaotumia shetani, anatumia mlango mwingine, anatumia unaitwa kutokusamehe. Ni mlango mbaya sana. Huo ni mlango namba 2 au namba 1 wa kupagawa mapepo makali sana. Kwa sababu mtu asipokuwa amesamehe tayari hajasamehewa na Mungu, hata kuokoka hajaokoka bado. Kwa ni mlango namba 1 wa kupagawa. Ukitaka kupagawa na mapepo usipate shida, acha tu kusamehe. Anza kuwa na hofu. Na mlango mbaya sana wa tatu anaotumia shetani wa kumfanya mtu asambaratike ni kutokuamini. Kutokuamini. Yesu yupo, sisi tunamwamini, wewe umwamini. Yesu yupo, sisi tunaokoka na tuokoa, wewe uokoki. Yesu yupo, sisi tunaponywa, wewe unashindwa kuelewa jinsi gani. Hakuna mlango mbaya kama kutokuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, yu hai milele na milele na milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hiyo imani yetu ndio inayoshinda ulimwengu. Imani yetu ndio inayosababisha tukanyage mapepo, tukanyage mizimu, tukanyage uchawi, tukanyage vifungo, tukanyage roho za mateso na kuonewa. Imani yetu juu ya Yesu Kristo, sema amen. Sio juu ya dini, juu ya Yesu. Unaweza ukawa na imani juu ya dini, lakini usiwe na imani juu ya Yesu. Wako watu wengi sana, ni asilimia kubwa, multitude, wana imani juu ya dini, lakini hawana imani juu ya Yesu. Wengi sana. Kwingine utakuta wanaingia utitiri na kutoka, hawaamini juu ya Yesu, wanaamini juu ya dini yao. Kwa taarifa nyingine, unaweza ukawa na dini nzuri sana, lakini huna Yesu katika maisha. Inawezekana tu. Unaweza ukawa na mbinguni ukajulikana kwenye dini sana, lakini mbinguni hujulikani. Kwanza watu kama we mbinguni kule hawapo. Kwenye maisha kama yako, tabia kama yako, mwenendo kama wako, wala hawako kabisa watu wa sampuli yako. Huwezi kuwakuta watu kama wewe. Kule kuna watakatifu waliomwamini Yesu, wameokoka, wameoshwa na damu ya Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi makubwa ya shangwe na furaha. Yaani kule hakuna tu watu ajabu ajabu tu wanaingizwa tu ovyo ovyo. Tena kule rushwa haipo, haipo kabisa. Kule mtu anajihukumu mwenyewe kwamba sistahili, sifai. Sasa ni mbaya kama utajihukumu kisha ingia kule. Ni vizuri kujihukumu ukiwa hai, kabla hujakata roho, kabla haujaondoka. Ni vizuri kujihukumu na kuamua kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Nimeona shetani anachokimbilia leo, anakimbilia kuwafunga watu midomo kabla hajafa, anamfunga mdomo asiseme. Kaugua, hawezi kusema. Huyu mtu kaugua sana, anakimbilia anamfunga mdomo asiseme.
Unajua shetani ambacho hataki wewe ukiri kwa Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu anaweza kukusamehe. Yani hataki ukiri hicho, huwa anafunga mdomo haraka. Anaweza akakuachia miguu inafanya kazi, akaacha na mikono inafanya kazi, unatoa ishara tu, ishara hazisaidii, hata ungeandika isaidii. Unaweza ukaanza kupiga piga miguu, saa nyingine anakuachia na macho, hata ukirembua macho bila kumkiri Yesu mbinguni uingie. Yaani hata urembueje kiasi gani. Kwa shetani anawachezea watu, hataki wamkiri Yesu, na anawafunga kwa namna mbalimbali. Kwa anawaletea kutokuamini, anawaletea hofu, anawaletea mambo mbalimbali na mambo magumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema usiogope wauao mwili. Kuna watu wanaogopa kuokoka kwa sababu ya watu. Kuna watu wanaogopa kumkiri Yesu kwa sababu ya watu wa dini, watu wa dhehebu. Sisi wengine tulioamua zamani hatuna shida, watu hawatufungi tena kamba. Sisi tuko sawa sawa. Leo hii hata waliokuwa wanapinga wokovu leo wanaanza kukiri wokovu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Wanakiri. Tumeonekana sisi tuko sahihi tulioanza zamani. Kumbuka mimi nilipookoka nilitengwa kabisa. Fukuza huyo. Asikae hata kwenye dini yetu hapa. Na wazazi wakapokea kwa sababu walikuwa watu wa dini, nao mfukuze hata kwenye familia asiweko. Hatutaki mtu huyu wa kuokoka. Lakini siku moja nilisema Mungu itakuja kujulikana tu kama wewe, sisi tuliookoka tunaokuamini wewe unaokoa au wasioamini kwamba unaokoa. Maana sasa hivi kila mahali habari ya wokovu inanenwa, kila mahali. Siku moja tukawa jangwani pale tunahubiri Injili, unahubiriwa, sio alikuwa anahubiri Bonke sio nani. Nikashangaa mkubwa wangu wa jimbo kwenye dini yangu, sisi tunaita mkuu wa jimbo, tuko pale nashangaa naye ameshika begi lake anaingia kwenye ule mkutano. Nikamtazama, ni yeye sio yeye, yeye sio yeye. Nilipogundua ni yeye, pamoja na kwamba tulikuwa tumefukuzwa kule tulikokuwa, lakini sikujali, nikaenda kumpokea. Lakini nilipompokea nikaanza kumsemesha, hivi mzee, huku umepotea au tukusaidieje? Mzee akasema usiongee sana, nyamaza kimya. Zamani tulikuwa hatujui kama kuna kuokoka, leo tunaokoka. Mkuu wa jimbo akasema tulikuwa hatujui, tulikuwa tunafundishwa tu shuleni, tunafanya kazi kama kazi ya kuwahudumia watu, lakini hatujui kuna kuokoka. Nimeokoka. Tukaenda chini ya jukwaa, nikakaa naye akanielezea, samani sana kwa kuwafukuza, kwa kuwatenga na kufanya hivi, nyinyi ni watoto wetu, hatukujua. Asante sana kwa kustahimili, endelea kusonga mbele na wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baadaye nikampandisha juu ya jukwaa, akakaa na maaskofu wenzake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize, Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Na atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Unajua kuna watu walikuwa wanajifanya wana hekima, wana maarifa sana. Ukihubiri kuokoka au ukiwaambia juu ya kuokoka, utasema kwani lazima ujiseme umeokoka? Sio lazima ujitangaze. Kwani lazima watu wakujue? Kama umeokoka si ukae tu mwenyewe, siri yako tu. Kwani lazima ujiseme? Wanajifanya wana hekima, wana busara, wana maarifa. Kuokoka si siri yako tu, ukae mwenyewe iwe. Usimwambie mtu mwingine, hiyo ni siri yako. Kwani lazima ujiseme umeokoka? Manafiki anajifanya. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Atakaye nikana mbele ya watu, Nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Nashangaa hizi hekima za watu wanaotushambulia kwamba kwa nini tujiseme tumeokoka mbele ya watu zinatoka wapi, wakati mzee mwenyewe Yesu alisema tukiri mbele ya watu, tuwaambie watu tumeokoka hadharani, tuwashuhudie watu na watu wajue kwamba Yesu yupo, ni Mwokozi, anaokoa, anafanya, tuseme mbele ya watu. Kwa taarifa yako, hakuna wokovu wa sirini sirini, hakuna wokovu wa kichochoroni, wokovu wa chumbani chumbani, wokovu wa bafuni bafuni. Yesu alisema atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni. Atakaye nikana mbele ya watu, nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Haiwezekani. Alisema hakuna taa inayowashwa ikawekwa chini, bali inawekwa juu ya kiango ili iangaze. Wokovu sio uzinzi. Uzinzi uwe sirini, uchawi uwe sirini, rushwa sirini, bangi sirini, hata wokovu tena uwe sirini jamani. Hakuna wokovu wa siri. Uchawi sirini, sirini kabisa. Mtu mnaweza mkasali naye na ni mchawi siri kabisa, anaficha. Wokovu sio uchawi, wokovu sio uzinzi, wokovu sio bangi, wokovu sio madawa ya kulevya. Kutaka kuonyesha kwamba huyu mtu yuko sawa na Yesu, anafanya kama Yesu. Hatuokoki sirini sirini, hatuokoki chumbani chumbani, hatuokoki kichochoroni chochoroni. Kuokoka ni peupe, kila mmoja ajue wewe umemwamini Yesu, umemkiri kama Bwana na Mwokozi na umeokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna wokovu wa sirini. Hayo maandiko ya kuzimu ya kishetani, ukiona mtu anatoa hizo hoja ni za shetani, hazina reference humu ndani, hazina, wala huwezi kuzipata. Lakini kwa mujibu wa Biblia wokovu ni peupe. Biblia inasema ni kama taa, ukiiwasha unaiweka juu ya kiango imulike, na kuonyesha kuwa hakuna wokovu wa siri. Hata Yesu akusulubiwa sirini, alisulubiwa juu ya kilima, mwanaume mwenye umri wa miaka 33 akiwa amevuliwa nguo zote juu, kuonyesha kwamba sasa hakuna wokovu wa siri. Ukiona mtu anaficha wokovu, mbinguni haendi. Huyo mtu haendi mbinguni. Kama anaficha, kama anajificha, yani huyu mtu anatakiwa kuokoka, kila kitu kijue. Mademu wajue kuwa wewe umeokoka. Mademu wote wajue wewe umeokoka. FFU wajue umeokoka, sema amen. Kabisa, wajue huyu mtu kaokoka, mwacheni, hana shida. Watu walioshindikana wajue huyu kaokoka. Unaficha nini? Hakuna mahali Yesu alipowahi kujificha, alijiweka wazi. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, sema amen. Mimi ndimi nuru, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Atajifichaje? Nuru itafichwaje? Hakuna wokovu wa siri. Unajua wokovu haufichwi. Ni kama vile mtu akiwa mjamzito anajitahidi kuficha, wanavaa ile wanaita tenti, anaficha, ikiongezeka anaficha, anaongeza kubwa zaidi, ikiongezeka anaongeza kubwa lake tena, lakini kiboko yake miguu inarudi, mikono inarudi nyuma yenyewe huko. Hata angefanyaje mikono itarudi nyuma tu, watu wataona. Kama vile ambavyo mimba haifichiki, wokovu haufichiki. Wokovu ni peupe kabisa, huwezi kuficha hata kidogo. Wokovu sio dhambi, dhambi inafichwa. Ukiona unajificha, hutaki ujulikane kwamba umeokoka, na mbingu haikutambui wala haikukubali. Mbingu inataka wewe ujieleze tu, ujiweke wazi.
Kila kitu kiwe wazi. Hakuna wokovu wa kuficha ficha. Ndio maana tunakuja hapa na sisi tuone kabisa fulani anakabidhi maisha kwa Yesu. Hana tunguli tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hana tunguli tena. Huyu mtu ni mtu salama, ni mtu shwari. Huyu mtu yuko vizuri, hana shida. Yesu akasema atakaye nikiri mbele ya watu, nitamkiri mbele za Baba. Hata watu walisema mficha magonjwa kifo kitamfichua. Kifo yani mficha magonjwa kifo kitamfichua. Hakuna haja ya kuficha. Wewe ni kujiweka wazi. Kama unataka kupona, kama unataka usalama, kama unataka uzima, kama unataka ushindi, jiweke wazi kabisa. Mimi jamani, nahitaji msaada. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, nilipohubiri waliokoka watu wengi sana. Nikutana na watu wa ajabu ajabu tu katika ule mji. Baadaye nikaanza kuwaongoza sala ya toba. Sema Bwana Yesu, anasema Bwana Yesu kwa sauti kubwa tu. Ninakuja kwako. Ninakuja kwako kama kawaida. Nikiwaambia sema mimi ni mwenye dhambi, wananyamaza kimya. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hivi na hivi anakiri. Hebu sema mimi ni mwenye dhambi, wote wakawa wananyamaza. Jamani, mwenye duka si lazima aitwe mwenye duka. Mwenye vitu mwenye vitu, na mwenye dhambi mwenye dhambi. Unajua kitakachowafanya watu wasifike mbinguni ni kidogo sana, kuto kukiri tu basi. Kubali kwamba wewe ni mwenye dhambi na Yesu alikufa kwa ajili yao wenye dhambi. Kiri kabisa kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi na unampokea kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Jioni ya leo utaona mbingu zikifunguka, maisha yakibadilika, afya yako ikibadilika, uhai wako ukibadilika, na mambo yote yaliyoshindikana yakifanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna nguvu katika kumkiri Yesu. Usife bila kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Alafu nao waogopa hawachangii. Unaogopa watu hawachangii panado, wachangii chai, hata nauli yako unatembea kwa miguu, hata chakula uweki, hata mafuta. Unaogopa wachangii chochote, wanadamu hawana msaada. Kuokoka ni lazima, kama ilivyokufa ni lazima. Na kinyume cha kuokoka ni kufa. Kinyume cha kufa ni kuangamia. Kinyume cha kuokoka ni kuangamia. Manake uko tayari kuangamia. Kama hutaki kuokoka, manake hutaki hivyo. Na nilifuatilia sana, nikaona ukiona mtu anakataa kuokoka, ana ajenda ya siri, anakitega uchumi cha dhambi fulani, lazima hayuko salama huyo mtu. Ana ajenda ya siri, anakitega uchumi cha dhambi fulani. Ukiona anakataa kuokoka, ana namna fulani. Kama ni mke wako, fuatilia sana, huenda wewe ni mume wa 9. Kama ni mume anakataa kuokoka, huenda wewe ni mke wa 20. Haiwezekani, kwa sababu wote walio safi wanaokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani haiwezekani kabisa. Unakataa kuokoka, unataka kuangamia. Nani anataka kuangamia? Unakataa kuokoka, unataka nini? Mpaka Yesu alikufa msalabani ili tuokoke. Yaani anakuja mpaka mbiu inapigwa, malaika anapiga mbiu, anasema atazaliwa Yesu, naye atakuwa Mwokozi atakayewaokoa watu na dhambi zao. Yaani ilishasemwa zamani sana. Kwa taarifa yako, mbinguni hakuna dini yoyote. Dini zote makao yake makuu ni hapa hapa. Hapa hapa duniani, na mambo ya ndani ya nchi ndio makao ya dini zote. Zote zinasajiliwa. Hata juzi tuliitwa tukasajiliwe vizuri, tukaenda kusajiliwa. Mimi nilikwenda kule na mimi nikaisaidia dini fulani, nikawasaidia watu fulani. Mtu fulani alikuwa amelazwa India. Sasa naomba kimbia kanisaidie. Nikakimbia nikamsaidia yule mtu. Ilikuwa ya Big November Crusade. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sasa Big November ilihubiri Injili, hatuwezi kuacha ipotee. Hebu twende tukasaidie. Ni dini tu ambazo makao yake makuu ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Yaani waziri wa mambo ya ndani ni mkubwa kuliko dini yoyote katika yani ni mkubwa kuliko dini yoyote. Alafu dini zinaweza kufutwa. Yesu hafutwi, ni wa milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele. Sema amen. Dini huwa zinafutwa tu. Si vile registration hivi tunafuta. Wanaandika tufuta, inafuta inaenda zake. Alafu haipo. Ziko nyingi, zingine za kufunga mpaka unakufa. Ukikataa hii, yani utafunga mpaka utakufa. Kabisa. Na hizo sio za siku nyingi. Hizo hata hapa tuliwahi kuona, hata hapa sio Kenya tu. Kuna mtu mmoja alichukia sana uzinzi. Kila akifanya hivi uzinzi, akifanya hivi uzinzi tu, akifanya hivi uzinzi. Akaamua kupiga siku 30 bila kula, bila kunywa. Hakula kunywa hapa hapa tu Tanzania. Akapiga siku 30. Anamaliza ile 30 akadondoka tu chini papo. Ameshashinda uzinzi, lakini ndio hivyo, ndio dini yake. Hautamgusa tena. Lakini dini ni mifumo ya binadamu. Ni address tu za watu kwamba sisi tuko pale. Lakini kikubwa sana ni Yesu Kristo kumpata. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Kikubwa umpate Yesu kwenye maisha. Ukimpata utashangaa maisha hayatakuwa kidini dini, yatabadilika. Vilivyoshindikana utakuta vinawezekanika. Wengine baada ya kuokoka walikuwa wagonjwa wakawa wazima. Wengine walikuwa tasa wakapata uzao. Wengine walikuwa wagonjwa, walikuwa na vifungo vingi vikaachika. Wengine walipookoka wakapokea uponyaji. Tumeona mambo makubwa mengi yakifanyika. Lakini jambo kubwa kuliko yote ni kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo. Sema amen. Kuna nguvu katika kumkiri Yesu. Biblia inasema hiyo imani yetu ndio inayoshinda ulimwengu. Ukishamkiri Yesu umeingia kwenye imani yanayoyashinda mapepo, ambao mapepo hayawachezei, majini hayawachezei, mizimu haichezei, magonjwa. Ndio maana tunakemea. Zamani walikuwa wanasema watu wanaopiga kelele, lakini leo hii kila dini inapiga kelele kwao, kila dini. Waliokuwa wanasema tukinena kwa lugha wanadharau, leo wameanza kunena kila mahali, wanaenda na kwa lugha. Ibada zote zinaendeshwa kilokole. Yaani mtu akitaka labda asambaratike, watu wasimuelewe, asiendeshe kilokole. Lakini sasa habari ya mjini ni kuokoka. Sema amen, sema amen, sema amen. Habari ya mjini ni kuokoka tu, ndio habari ya mjini. Yaani kila mahali utasikia ni wokovu. Redio zote wokovu, TV zote wokovu, mitandao yote wokovu. Yaani kila mahali habari zinahubiriwa. Hizi ni dalili za kurudi kwa Yesu, kwamba siku za mwisho kabla ya kurudi kwake injili itahubiriwa kila mahali ili iwe ushuhuda. Asije akasema mtu sikusikia, sikuelewa, wala ikusema. Leo injili inamfuata mtu hata kwa message, akiwa anaoga inamfuata. Inamfuata kwenye simu anapika pale, inamfuata amelala kitandani. Leo injili inahubiriwa kwa kasi ambayo haijawahi kutokea katika dunia. Watu wamkiri Yesu, Yesu arudi awachukue wale waliomkiri aende nao. Sema amen. Naomba usimame hapo ulipo, nataka tuombe hapa mara moja. Usimame hapa ulipo, uje hapa tuombe. Simama usogee kabisa. Asante. Wote sogeni hapa mpaka hapa. Tumewekewa jukwaa la kukaa mkutano mzima, yaani ni raha sana. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Pili, wewe uliyenyosha mkono njoo mbele, tembea niombe na wewe. Asante. Tembea tu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha kwa ajili ya huyu mtu. Mshangilie Yesu makofi makubwa. Mshangilie Yesu kwa makofi. Tuimbe hapo kawimbo kazuri sana jamani. Hebu kidogo. Na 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 siku hiyo Ya kumkiri Mwokozi moyo yo. Watoto sogeni hivi. Sogea huko tu. Huko. Sogea hivi. Sogea hivi. Sogea tu, tunawahitaji sana watoto, lakini sogeni hivi. Siku sogea. Siku yako. Asante. Asante. Mko vizuri kabisa. Mwingine hapa. Ukesha. Funika macho yako, usimtazame